Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema amen. Nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika kipindi hiki unachokipenda sana, na sio kipindi kingine bali ni kipindi cha Bado Liko Tumaini. Kipindi cha Bado Liko Tumaini kinakujia kupitia Nesam International Media na kinarushwa moja kwa moja kutoka Marekani ya Kaskazini. Nakushukuru sana GOG kwa kutusaidia kuweka programu hii vizuri. Mungu akubariki kwa baraka zote za rohoni na zote za mwilini. Na mpendwa msikilizaji, unapoingia katika kipindi hiki na kukumbusha ya kwamba usiache kushare, usiache kupeleka ujumbe huu kwa watu wengine, kwa sababu jumbe hizi zinagusa maisha, zinasaidia watu wengi. Kwa hiyo usiwe mchoyo, ukimaliza kusikiliza tuma kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Hebu tulia tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umetupa ili tuweze kusikiliza ujumbe unaotoka katika moyo wako. Tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa njia ya Roho Mtakatifu, hebu nena nami, nena na mpenzi msikilizaji wangu huyu katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno lako mguse, kwa neno lako mbariki, kwa neno lako mponye, kwa neno lako mtendee miujiza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposikiliza ujumbe huu kwa hizi dakika chache, hebu tenda jambo kama Mungu. Na mwisho wa kipindi hiki, sifa zote, heshima na utukufu tutakurudishia wewe na wewe peke yako katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Mpendwa, leo tutakuwa na mistari mingi kidogo. Kwa hiyo hata kama una karatasi mahali unapoweza kuandika au mahali pengine popote, mistari hii itakusaidia. Lakini vile vile unaweza kupata nafasi ya kusikiliza tena na tena na tena ili uweze kupata hii mistari mingi nitakayoisoma siku hii ya leo. Kichwa cha somo kinasema tulia, relax, tulia, Bwana atakupigania. Wacha kuhangaika, wacha hofu, wacha mashaka, wacha kutetemeka. Tulia, tulia, Bwana atakupigania. Ulishawahi kuwa mahali ambapo una hofu, na mara nyingine unakuwa na hofu hata hujui una hofu ya nini. Unaogopa vita, unaogopa kuna kitu kitakugusa, kitakusumbua, kitakufilisi, kitakutesa, kitasababisha kufungwa, kitasababisha kuaibishwa. Kwa hiyo unafika mahali unaogopa tu, unaona vita ambavyo mara nyingine huvijui. Kuna mtu mwingine anasema leo ninajisikia sijui ovyo ovyo, nina hofu, nina mashaka. Unamuuliza unaogopa? Anasema hata sijui, sijui ni mtu atakufa, sijui ni mtu atapata ajali, lakini najisikia ovyo ovyo. Nataka nikwambie kama unapita kwenye hali ya namna hiyo au upiti kwenye hali ya namna hiyo, nataka nikwambie jambo hili leo ya kwamba vita vyako yuko mpiganaji, vita vyako yuko mpambanaji. Sema amen. Watu wote tunapita kwenye vita, hakuna mtu ambaye hapiti kwenye vita. As long as unapumua, una pumzi ya uhai, unatembea barabarani, unafanya kazi, unasoma, unaenda kanisani, unatembea katika jamii, vita viko pande zote. Na unajua ile neno vita linakuwa kama linazoeleka siku hizi. Kwa sababu kila saa ukifungua redio kuna vita Ukraine, kuna vita Israeli, kuna vita Palestina, kuna vita DRC Congo, kuna vita, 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 vita vimeenea kila mahali. Wapendwa, nataka nikwambie habari njema ya kwamba pamoja na kwamba tunazungukwa na vita, pamoja na kwamba kuna vita vingi vinavyotuzunguka, tutavitazama baadaye kidogo, lakini neno la Mungu linatuhakikishia ya kwamba kuna mpambanaji, kuna mpiganaji wa vita vyetu. Na leo nataka nikuletee huo ujumbe ya kwamba hauko peke yako, hauko peke yako. Yuko ambaye alisema nitakuwa pamoja nawe siku zote hata utimilifu wa dahari. Alisema sitakuacha wala sitakutupa kamwe. Yuko pamoja nawe, yuko hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, na ndio ninayotaka kumtambulisha kwako siku hii ya leo kwa habari ya vita vyako. Kuna mistari mingi katika Biblia inaonyesha habari ya Mungu anayetupigania. Nitasoma mistari michache tu, labda nisome mistari katika vitabu viwili tofauti. Nisome kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 14. Kutoka mlango wa 14 ni habari ya wana wa Israeli. Nitaongea tena baadaye kidogo habari zao, lakini wana wa Israeli wanataka kuvuka bahari ya Shamu. Halafu wanatazama nyuma, wanaona kikosi cha Wamisri kinakuja na mbele yao kuna bahari. Kwa hiyo wameanza kutetemeka.
Lakini yuko mmoja aliyejua kwamba yuko mpiganaji wa vita, na huyu sio mwingine ila Musa. Musa anawaambia hivi Kutoka mlango wa 14 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, Musa akawaambia, msiogope, simameni tu, tulia, relax, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo hii. Kwa hiyo wokovu tunaotazama si wa nguvu zenu, si wa uwezo wenu, si wa ujanja wenu, si wa mbinu zenu, ni wokovu unaoitwa wokovu wa Bwana. Kisha anaendelea kusema, kwa maana hawa wa Misri, adui hawa wa Misri mnaowaona leo, hawa walioinuka kupigana na nyie, hawa walioinuka kinyume na nyie, anasema hamtawaona tena milele, hamtawaona tena milele. Mstari wa 14 anasema kwa nini? Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania. Hili ndio neno la ufunguo. Bwana atawapigania. Vita vyenu vinaonekana ni vikubwa, hamna silaha, hamjajiandaa kwa vita. Kikosi cha Wamisri kinakuja kimejiandaa kwa vita, kina silaha, kina farasi, lakini nataka niwaambie yuko mpiganaji mwenye nguvu kuliko farasi, mwenye nguvu kuliko wanajeshi, mwenye nguvu kuliko bahari. Huyo atawapigania ninyi, nyamazeni kimya. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 47, nitasoma tena hii habari baadaye kidogo. Haya ni maneno ya Daudi ambaye amesimama kinyume na Goliati, halafu anasema maneno haya: nao jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana, Bwana wa herufi kubwa, Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vyake Bwana. Halafu anasema naye atawatia, sio mimi, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Jeshi lote la Wafilisti, Daudi anasema vita ni vyake Bwana. Huyo Bwana anayepigana, huyo Bwana anayeshinda, atawatia ninyi mikononi mwetu. Sema haleluya. Kwa hiyo nimesema kuna vita viko vya aina nyingi. Vita vya kwanza ambavyo sitavitaja sana ni vita vinavyokuja kwenye nafsi. Nafsi ni kiwanda, ni karakana, ni mahali ambapo mawazo yanazaliwa, mahali ambapo hisia zinazaliwa, mahali ambapo maamuzi yanazaliwa kwenye nafsi. Vita vinavyotokea kwenye nafsi ni vikubwa, vinajenga ngome kwenye mawazo yako. Ngome ya kusema kwa mfano, tutakufa kwa ukimwi, tutakufa kwa korona, tutakufa kwa njaa, hatuwezi kushinda. Wanawake wa kabila gani hawaolewi, na mimi ni kabila hilo, kwa hiyo sintaolewa. Yale mawazo negative, mawazo chanya na ni hasi, yanayokushusha moyo, yanayokukatisha tamaa, yanayokuambia utakufa, utashindwa, utaaibika, utafukuzwa kazi, utakufa njaa, hutapata mtoto. Mawazo kama hayo yanajengeka katika akili yako, na hii ni vita vinavyopambana katika nafsi yako. Nilisema wakati fulani katika mawazo ya mtu mmoja alisikia mawazo anamwambia utakufa, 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 utakufa. Na kuna wengine wanaambia hivyo, lakini akasema yeye mawazo, nisikilize, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Ndani ya nafsi kuna mawazo mabaya. Wakorintho wa pili mlango wa 10, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 na wa 5 anasema kila kinachojiinua kwenye mawazo, kinachojiinua, elimu yoyote inayojiinua kinyume na Mungu, mawazo yoyote yale yanayojengeka ndani yangu kinyume na Mungu ni ya kuvunja, ni ya kubomoa, ni ya kuangusha. Na mimi nataka nikwambie, inawezekana kuna vita kwenye nafsi yako ambayo imeshajijenga tayari, na wewe umeshajiwekea hiyo ngome, stronghold, kwamba mimi sitoki hapa, sichomoki hapa, Mungu hawezi tena. Nataka nikwambie vita vya namna hiyo vina ushindi katika silaha zinazotokana na Mungu na Mungu peke yake. Lakini kuna vita vya aina nyingine, vita vya rohoni, mambo ya roho na mambo ya mwili. Anasema katika Wagalatia mlango wa 5 kuanzia mstari wa 16, soma mwenyewe mpaka mstari wa 23. Kuna vita vinavyopambana Anasema enendeni katika Roho, enendeni kwa Roho, kwa sababu kuna kushindana. Roho anashindana na mwili ndani yetu, na hapa anataja matendo ya mwili na matendo ya Roho. Kuna mashindano ya vita, lakini hayo sitaongelea leo. Nataka niongelee kidogo juu ya vita ambavyo vinatoka nje yako, vita vya ndugu zako, vita vya familia yako, vita vya jamii yako, vita vilivyoinuka kinyume na wewe, vita vya kanisani. Biblia inatuambia na Yesu alisema maneno haya, watawasaliti, watawazushia maneno ya uongo. Vita vinavyotoka ndani ya wale unaamini nao imani moja. Vita, Paulo alisema nina vita vya nje, lakini na vita vya ndani ya kanisa, vita vya ndugu ndani ya kanisa. Lakini kuna vita vingine vinaweza kutoka kwa majirani, mahali pengine popote. Nataka tuongelee kidogo zaidi ya hivyo vita. Wapendwa, nataka niongee mambo matano kwa kifupi ambayo yatakusaidia wakati unapita katika vita. Mambo matano. Jambo la kwanza, lazima umtambue yule Bwana wa vita. Umtambue Bwana wa vita, umjue. Sasa katika Agano la Kale na Agano Jipya, huyu tunayetaka kutangaza habari zake ni Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu. Ana nguvu kuliko shetani, ana nguvu kuliko mapepo, ana nguvu kuliko dhoruba, ana nguvu kuliko mawimbi, ana nguvu kuliko vyote alivyoviumba, ana nguvu kuliko wafalme, ana nguvu kuliko wakuu, ana nguvu kuliko matajiri, ana nguvu kuliko wanadamu aina yoyote. Ndiyo maana alipewa lile jina lipitalo kila jina, na Biblia inasema kwa hilo jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtambue huyo. Katika Agano la Kale, Hezekia alimtambua huyo Mungu mwenye nguvu. Nyakati wa Pili, kitabu cha Nyakati wa Pili mlango wa 32 mstari wa 7, nitasoma hadi mstari wa 8, sintafafanua sana kwa sababu ya muda wetu ni mdogo. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 32 mstari wa 7 na wa 8, anawaambia maneno haya: iweni hodari na moyo mkuu, msiogope. Nami nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, usiogope. Ndio, kuna tumaini. Tumaini letu liko kwa huyu ambaye Hezekia anaendelea kusema, anasema wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru. Huyu mfalme aliinuka kinyume na taifa la Yuda, ameingia Yerusalemu, ameingia na kikosi chake cha majeshi, anatishia tishia kwamba yeye atawashinda taifa la Mungu. Sikiliza maneno analosema, wala kwa majeshi yote walio pamoja naye. Amekuja na majeshi. Kwa nini? Anasema kwa maana yupo mkuu pamoja nasi, haleluya, kuliko aliye pamoja naye. Mstari wa 8 anasema kwake upo mkono wa mwili. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru uko mkono wa mwili, lakini anasema kwetu yupo Bwana Mungu wetu kufanya mambo mawili makubwa, kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Haleluya! Bwana anaingia kati, hajali wingi wa jeshi lililoinuka kinyume na wewe, anakuja kukusaidia na kukupigania. Na leo nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, sijui ni kitu gani kimeinuka nyuma yako kama jeshi. Sijui ni watoto, sijui ni familia, sijui ni majirani, sijui ni ndugu, sijui ni kule kazini, wameinuka kama jeshi, wanakuja kwa hasira kama nyuki zinazotaka kukuvamia. Hezekia anasema msiogope wala msifadhaike, yuko Mungu anayetusaidia, yuko Mungu anayetupigania. Na leo ninakwambia kwa jina la Bwana, kwa lile vita vinavyopita kwako, kwa wale walioinuka, wawe wawili au watatu, wawe jeshi, wawe mawifi wote au mashemeji wote, wawe majirani wote au kule kazini wameinuka wote, wawe walimu wote au wanafunzi wote, nataka nikwambie, haijalishi wingi wa jeshi, inajalisha nguvu za yule anayesimama kinyume na hilo jeshi. Kazi yake ni kukupigania, kazi yake ni kukusaidia. Na leo nataka nikwambie, utaona mwisho wa vita vyako kama utamruhusu huyu Bwana wa majeshi, ndio jina lake, Bwana hodari wa vita ndio jina lake, apigane kwa ajili yako. Haleluya, mtambue yeye. Jambo la pili ambalo la msingi kwako, usitafute au usikaze imani yako kutazama tatizo lako. Usiweke focus kwenye tatizo. Kuna wakati nawaambia watu magonjwa, unaambia ngoja nikuombee mama au bibi, unaumwa nini? Anasema ni mgongo wangu, ni ugonjwa wangu, ni shida. Nataka nikwambie usichukue tatizo ukaliona jinsi lilivyo ukalifanya liwe kubwa kuliko Mungu wako. Usibaki ukitazama tatizo. Hata ukiambiwa ni kensa, usiseme ni kensa yangu, vidonda vyangu vya tumbo, sijui ugonjwa wangu wa presha, ni ile kabila fulani, sisi ni kabila hili, tunapambana na kabila hili. Usiangalie tatizo na ukalifanya liwe kubwa zaidi. Nimesema habari ya kitabu cha Kutoka, safari ya wana wa Israeli, nilikwambia nitarudi tena kusoma mlango wa 14, mlango wa 14 kuanzia mstari wa 10, Biblia inasema hivi: hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Biblia inasema wakaogopa sana. Nataka nikwambie, shetani, dunia, chochote kile kikishakutisha ukaogopa, umekwisha. Ukaogopa, umeshindwa. Ukaogopa na kufadhaika, umetekwa. Ndio maana Biblia inakaza mara zote, Mungu anasema usiogope wala usifadhaike, usiogope wala usifadhaike. Anarudia mara zote. Hawa wana wa Israeli wakaogopa sana. Anasema wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 11, sikiliza. Wakamwambia Musa, sikiliza haya maneno: je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko tuje kufa jangwani? Maneno mengine yanaendelea. Ukitazama tatizo, utakachokiona ni makaburi, ni kifo jangwani. Na ukishakuwa na hofu, nataka nikwambie, ukatoa uso wako kwa Mungu, ukatoa imani yako kwa Mungu, basi utakachokiona ni kushindwa, ni kifo, ni makaburi, ni kujiua, ni mambo yote mabaya. Usitazame tatizo lako ukalikuza. Nilimwombea mama mmoja, nikamwambia umeumwa muda gani? Akasema miaka mingi sana. Mingapi? Akanitajia. Nikamwambia ngoja nikuombea. Akaniambia acha tu, huu ugonjwa ni miaka mingi, huwezi kuomba kwa sala fupi hivyo nikapona. Amekata tamaa. Inawezekana umekata tamaa na mambo ya mke wako, umekata tamaa na mambo ya mume wako. Amekuwa shida miaka yote, shida miaka yote, mateso miaka yote, anakuhangaisha. Watoto wamekuwa mzigo, ndugu zako wamekuwa mzigo. Kila unapoomba hali inakuwa mbaya zaidi. Nataka nikwambie, usibaki ukiangalia lile tatizo. Nyuma hilo tatizo yuko adui shetani. Nyuma hilo tatizo ziko nguvu za giza zinazokukatisha tamaa. Huko nyuma hilo tatizo ziko nguvu za giza zinazokuambia haiwezekani tena, zinakuogopesha. Leo nataka nikwambie kwa jina la Bwana, ondoa focus yako, ondoa mawazo yako katika tatizo, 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 tatizo. Badala yake, jambo la tatu, tatizo linapokuwa kubwa, usitafute mtu wa kukusaidia vita vyako. Usitafute mtu wa kukusaidia vita vyako. Unajua, mara nyingine vita vinavyokuja tunatamani tuwe na mtu wa kutusaidia mbio mbio tu. Ngoja nitafute mjomba, ngoja nitafute shemeji, ngoja nitafute mkuu wa polisi, ngoja nitafute kinani. Unakimbia kutafuta watu ukifikiria watu watakusaidia. Na hii sio kwamba umetoa mawazo tu, umeweka mawazo tu kwenye tatizo, lakini sasa unatafuta njia mbadala ya kupata msaada wa shida yako, msaada wa vita vyako. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 8, Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 19, tunaona wana wa Israeli wamepiganiwa vita mara nyingi na Bwana, mara nyingi, na wameshinda na Bwana. Lakini mlango wa 8 mstari wa 19 anasema, lakini watu hao walikataa kusikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu. Wanataka mfalme, hawataki tena Mungu awe Mungu wao, hataki tena Mungu aamue mambo yao, hataki tena Mungu awapiganie. Wanataka mwanadamu, wanataka mwanadamu mwenye akili ya kufikiri kwamba anaweza kuwapigania. Mstari wa 20 anasema, ili na sisi tufanane na mataifa yote. Watu wanataka kufanana na mataifa yote.
Nataka mtu atakayekuwa godfather wangu, referee wangu, kwa sababu nikienda peke yangu sintafanikiwa, nakwenda kwenye interview sintafaulu, lazima niwe na mtu wa kunisaidia. Nafanya mtihani lazima nijuane na mwalimu. Kila mtu anatafuta mtu wa kumsaidia. Sikiliza, jambo la kwanza, wafanane na mataifa. Lakini jambo la pili anasema tena mfalme wetu atuamue. Maana yake mashauri yetu sasa badala ya kuyapeleka kwa Mungu tunayapeleka kwa mwanadamu anaitwa mfalme. Na jambo la tatu analotaka anasema tena atoke mbele yetu kutupigania vita vyetu. Walikuwa wanapiganiwa na Bwana, sasa hawataki tena kupiganiwa na Bwana, wanataka mwanadamu awatangulie, mwanadamu aamue mashauri yao, mwanadamu awashindie vita vyao. Nataka nikwambie, usitafute msaada kwa mwanadamu yoyote. Labda umeongozwa na Roho Mtakatifu kwamba Mungu anataka kumtumia kwa wakati ule kwa kusudi maalum, lakini usianze kuwatafuta ukafikiri msaada wako uko kwa mwanadamu. Daudi alisema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Hakusema uko kwenye farasi wala uko kwenye majeshi yangu wala uko ikulu. Alisema msaada wangu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Usitafute msaada kwa wanadamu. Jambo la nne, weka imani yako yote kwa Mungu peke yake. Weka imani, tumaini lako lote liweke kwa Mungu. Napenda maneno ya Daudi. Daudi alivyosema kwa Goliati, Wafalme sio Wafalme, Samueli wa kwanza mlango wa 17, Samueli wa kwanza mlango wa 17, soma wote utakusaidia. Lakini mstari wa 45 unasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, yule jamaa mrefu mwenye kifua kikubwa, aliyevaa silaha zote ambazo zinafaa kupigana kwenye vita, aliyebobea kwenye vita, mwanajeshi hodari kutoka taifa la Wafilisti, anasema wewe unanijia mimi. Daudi anamwambia wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana wa majeshi. Hili jina lina nguvu, jina lina uwezo, jina lina mamlaka, jina linavunja ngome, jina linakata mapingo yote yaliyokufunga, jina lenye nguvu. Na Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Kwenye Agano Jipya tumepewa jina lile lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Anasema huyo ni Mungu anayetupigania. Mstari wa 46 anasema siku ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, sio mimi nitakukamata, hapana, ni Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba, sikiliza hii, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, yuko Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Yuko Mungu katika Israeli. Mstari wa 47 nilitangulia kusoma, nao jamii wa watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Haleluya! Vita ni vyake Bwana. Weka imani yako yote, tumaini lako lote kwa huyo Mungu. Na jambo la mwisho nalotaka kusema ni hili: usijaribu kumsaidia Yesu au Mungu katika vita vyako. Yaani sifikiri Mungu anapigana na wewe tu na nafasi yako. Kuna watu wengine wana ule mstari ambao hukuandikwa kwenye Biblia, lakini wanatumia Mungu alisema jisaidie nami nikusaidie. Hakuna mstari kama huo. Unajua, ukisoma Yohana, wakati Yesu Kristo amekuja kukamatwa kule bustanini, anakwenda sasa kwa ile safari yake ya kwenda msalabani, amekuja kukamatwa. Yohana mlango wa 18 mstari wa 10 unasema, basi Simon alikuwa na upanga akaufuta, manake akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani, akamkata sikio la kuume. Anapigana. Yesu amekuja kukamatwa, anasema nami nitakusaidia, anakata sikio, na Yesu Kristo akachukua lile sikio akalirudishia, akamwambia vita vyetu Petro sio vya namna hiyo, huko hapa kunisaidia mimi, nina mission, nina kusudi la kimungu la kwenda pale msalabani.
Ninavyo vita vikubwa kuliko ninavyoona. Sio saa kukata masikio watu hapa, hapana. Ninavyo vita na ufalme wa giza, ninavyo vita na shetani, ninavyo vita na ufalme wa shetani, lakini lazima niende pale msalabani. Na akaenda msalabani, kisha akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo zote za mauti na kuzimu, akafufuka, akatangaza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nataka nikwambie mpenzi msikilizaji ya kwamba vita vyako husaidiani na Yesu. Mwachie Yesu apigane, mwachie Yesu atende, mwachie Yesu afanye, mwachie Yesu ili utukufu wote umrudie Yesu peke yake. Nataka nikuulize maswali machache. Ni nini kimeinuka kwako kama Goliati, kinachokutisha na kukuogopesha kwa urefu wake? Ni mwanadamu gani? Ni nani aliyeinuka? Lakini ni kelele gani za jeshi zinazokuja nyuma yako, kama wale wa Ashuru na kama wale wa jeshi la Farao? Nini kimeinuka kila kupigia kelele kwenye mji, kwenye kijiji, kwenye kanisa? Wanakupigia kelele za kukuaibisha kwamba huwezi, umeshindwa, umekwama. Ni nini unakiona kama bahari ya Shamu, kitu ambacho unaona siwezi kuvuka hapa, nimefika mwisho, nimekwama? Na watu wanakutazama wanaona kama umekwama, hakuna njia, lakini yuko Mungu anayetengeneza njia pasipo njia. Ni wangapi ambao wamekukatisha tamaa? Hata unapojaribu kumtegemea Mungu kwa vita vyako, wanakuambia haiwezekani tena, umeshakwama, haiwezekani tena. Nataka nimalize ujumbe huu kwa maneno yaliyoandikwa katika Zaburi ya 46. Naomba usome we mwenyewe Zaburi ya 46. Soma yote, lakini mstari wa 6 unaongea kama sinema hivi. Yaani mtu ambaye amemtegemea Bwana, Bwana amekuwa msaada wake, halafu amekaa mahali ametulia. Kumbuka ujumbe wetu sasa, tulia, Bwana atakupigania vita vyako. Ametulia kama amechora 4 kwenye kiti, halafu amemwachia Bwana vita vyake. Mstari wa 6 anasema mataifa walighadhibika, maana yake mataifa walijaa hasira, falme zilitaharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Huyo ni Bwana wa vita vyako. Alitoa sauti, nchi ikayeyuka. Mstari wa 7, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, na hiyo ndio inayoleta tofauti. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Anasema mstari wa 8, Njooni myatazame matendo ya Bwana, kama anayerukaruka anasema Bwana ameshatenda, Bwana amepigana, Bwana ameshinda. Hapo anasema njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Mstari wa 9, avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Huyo ni Bwana, avikomesha, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Haleluya! Bwana atapigana kwa ajili yako mpendwa, na wewe utapiga kelele kwamba Bwana amekuja kwenye vita vyangu, amevunja uta, amekata mkuki, amechoma magari moto, ametegua mitego yote, amefukia mashimo yote. Ndiyo kila kitu kilichokuwa kiniangamize, kinimalize, kinifanye takataka ovyo, nionekane methali katikati ya watu, vyote Bwana ametenda, na sasa mimi ni mshindi. Katika Warumi Paulo anasema naam, sisi ni zaidi ya washindi katika Yesu Kristo atupae huo ushindi. Na ndio maana mstari wa 10 katika Zaburi hii ya 46 anarudia maneno niliyosema, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Acheni, relax. Na leo nataka nimalize ujumbe kwa kukwambia, baba relax, mama relax, msichana relax, usiogope, ndugu relax. Unapita kwenye mapito gani? Relax. Uko kwenye mlima au bondeni? Relax, relax. Bwana atakupigania vita vyako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ujumbe wa kipekee wa kukuachia wewe vita vyetu, kwa maana wewe ni Bwana wa vita. Tumeongea habari ya wale wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, halafu wakaanza kutetemeka na kuona makaburi, lakini Bwana ulipofungua njia mahali pasipokuwa na njia, kitabu cha Kutoka mlango wa 15, wanaimba wimbo wa ushindi, wanarukaruka, wanasema Bwana ni Bwana wa vita, hilo ndilo jina lake. Bwana, tunakuruhusu Tunakuomba, tunakutegemea wewe, tunakuamini. Pigana vita vyetu, pigana vita vyetu, pigana vita vyetu, e Bwana. Na tunajua ukipigana wewe, sisi tunaitwa washindi, japo uliyeshinda ni wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Mama huyu ana vita, pigana wewe. Baba huyu ana vita, pigana wewe. Kuna vita vya majirani, kuna vita kwenye ndoa, kuna vita kwa watoto, kuna vita kazini, kuna vita vingi vinapita. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, pigana wewe, na utakaposhinda hivi vita, sifa na heshima na utukufu tunakurudishia wewe na wewe peke yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana, aliye Mwokozi wetu. Na watu wote tupige kelele na kusema amen. Wapenzi wa wasikilizaji, nikutakie baraka za Mungu sasa. Pokea hizi baraka kama Bwana alivyotuambia tukubariki. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukuhurumia. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hii naitoa kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kama ninavyomaliza kila wakati, ninakwambia huwezi kupata raha mahali pengine popote, raha ya kweli, isipokuwa kwa Yesu Kristo na Yesu Kristo peke yake. Nikuage kwa kukwambia raha pata kwa Yesu. Nirudie tena, raha pata kwa Yesu. Haleluya, haleluya, amen.
Mũndũĩrĩri bara, mũndũĩrĩri bara, mũndũĩrĩri bara, ndagũthaitha arũrũkia hinya waku kuma igũrũ ngĩkĩharaganie thũ. Mĩnyamarĩko nĩ mĩingĩ ona kũgiĩka ngoro thiaga ngĩng'ung'uaga ngĩũragia thĩna ũyũ ũgagĩthira rĩ mwathi wakwa nĩngũrũthi ngorera. Mũndũĩrĩri bara, mũndũĩrĩri bara, mũndũĩrĩri bara, ndagũthaitha arũrũkia hinya waku kuma igũrũ ngĩkĩharaganie thũ. Cũthĩrĩria mwathi wakwa anĩkĩgũkona-inĩ turĩtie maru makara ona mwĩrĩ owe ũiguaga ikaya niĩ ndahoya ũngĩnjarara ũmũthĩ. Mũndũĩrĩri bara, mũndũĩrĩri bara, mũndũĩrĩri bara, ndagũthaitha arũrũkia hinya waku kuma igũrũ ngĩkĩharaganie thũ. Tarora ĩmanuĩte rĩtwa rĩngĩ atĩ mũthĩni kangaye nĩ mũndũ ũtarĩ kĩene oi baba ona kana kĩndũ angiuma ndarĩ bata maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ thĩ.